Tunapoanza kushona suruali yetu hii, tutaanza na mifuko. Kama mnavyoona hivi ni vipande viwili vya mbele vya suruali. Tutapima inchi 2 pembeni kama nilivyopima hapa. Halafu mfuko wetu tutashusha inchi 6.5 au 7. Hapa tumeshusha inchi 7, halafu utanyosha mstari wako kama nilivyofanya. Halafu hii sehemu ya inchi 7 utaiwekea alama kwa utakata kidogo, na huku mbele utaweka alama kama nilivyoweka hapa. Basi tutakata vipande viwili kama mnavyoviona hapa. Hivi vipande ni kwa ajili ya mifuko yetu miwili ambapo vina urefu wa inchi 11 na upana wa inchi 7. Hata ukiona hapa mkono wangu unaweza ukapita vizuri kabisa bila shida yoyote. Baada ya hapa tutachukua stifu ndogo ambayo tutakata kama mnavyoona hapa suruali yetu. Sehemu ya mfuko tumeweka urefu inchi 7, lakini tutaongeza inchi 1 kwenye stifu ambapo tutakata kwenye inchi 8, halafu na upana kama wa inchi 1 ama nusu inchi hivi tutakata viwili. Basi baada ya kukata vipande vyetu viwili kama mnavyoviona hapa, tutachukua kipande chetu cha suruali, huku ni nje na huku ni ndani. Kwa hiyo tutageuza kwa ndani kama hivi. Hizi ndo alama zetu ambazo tumeziweka. Tutachukua kipande cha stiff afu tutakiweka namna hii kama nilivyoweka hapa. Alafu tutachukua kipande kimoja cha mfuko halafu utakiweka kwa juu ya suruali kama ambavyo mimi niko naweka hapa. Kwa hiyo hakikisha unalinganisha vizuri namna hii, na baada ya hapo utakwenda kushona hii sehemu mpaka hapa. Tutafanya hivyo na kipande cha pili cha mbele. Baada sasa ya kushona mfuko wetu kwenye suruali na stifu, hii stifu inasaidia kukazia sehemu ya mfuko panakuwa pakakamavu kama mnavyoona patakuwa namna hii. Kwa hiyo sasa hatua inayofuata utachukua kipande chako cha suruali kama ambavyo nimekishika mimi, utahakikisha unanyoosha vizuri kabisa. Kwa hiyo utanyosha kwanza, na baada ya hapo ukishanyosha vizuri utafanya namna hii, utakazia vizuri kabisa, na baada ya hapo utageuzia geuzio lako, utaligeuza namna hii. Halafu baada ya hapo utashona kwa juu, yani utakazia uzi wako, uzi wako utapita hapa, uzi utapita hapa mpaka huko chini. Kwa utafanya hivyo na kipande cha pili. Baada ya kukazia kwa juu, kwa nje itaonekana namna hii kama mnavyoona, uzi umepita pembeni kabisa. Vipande vyetu vyote vitaonekana namna hii. Basi baada ya hapo utachukua kipande chako cha suruali, utakunja geuzia lako namna hii, na baada ya kukunja utakashape kidogo hii sehemu kama ambavyo niko na shape mimi hapa. Kwa hiyo baada ya kupa shape utakwenda kushona kuanzia hapa, utashona, utashona, utashona mpaka hii sehemu. Au njia nyingine nzuri ambayo utakwenda kuitumia hapa ni hii hapa, ambapo utachukua geuzio lako la mfuko kama hivi, utalikunja namna hii, halafu utashona kuanzia hii sehemu mpaka hapa, ama unaweza ukashona kuanzia hapa mpaka hapa. Tufanye hivyo. Baada ya kushona ambavyo nimeonyesha itaonekana kama hivi. Kwa hiyo kama hivi hapa. Baada ya hapo tutafungua. Kwa hiyo mfuko wetu baada ya kufungua utaonekana namna hii, na hatua inayofuata sasa tutakwenda kukazia kwa juu. Kwa hiyo tutashona hapa mpaka huku juu. Baada ya kukazia kwa juu mfuko wetu utaonekana namna hii kama mnavyoona hapa, na unaweza ukaikunjua suruali yako kwa nje itaonekana namna hii. Kwa hiyo unaweza ukaingiza mkono wako vizuri kabisa. Tutakwenda kushona hii sehemu, tutakazia kwa zigzag na kwa juu tutapima nusu inchi, tutakwenda kushona hapa. Tutashona hapa na hapa. Baada ya kukazia mfuko wetu uko tayari kama hivi mnavyoona hapa. Kwa hizo sehemu tumekazia vizuri na mfuko wetu uko tayari. Kwa hiyo hatua inayofuata itakuwa ni jinsi ya kuweka zipu.